Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa yanayohusu masuala mbalimbali ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kushiriki katika channel yetu hii, basi mimi nakusihi usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo nitaelezea dalili 5 kwa wewe ambaye unaisumbuka na tatizo la jini subiani wa kichawi. Darasa letu la leo nitatoa maelezo au ufafanuzi mchache wa ishara zenye kuashiria kwamba wewe unasumbuka na jini subiani wa kichawi. Hizi dalili ni dalili tosheleza ambazo ukiwa nazo basi ufahamu kwamba wewe una tatizo la jini subiani wa kichawi katika mwili wako. Hili ni swala ambalo inapaswa uweze kulizingatia. Ukijihisi na ukajiona kwamba dalili nilizozizungumza hapa ambazo ni dalili hizi 5, basi ufahamu kwamba wewe fika moja kwa moja utakuwa unasumbuliwa na tatizo la jini subiani wa kichawi. Dalili yetu ya kwanza kabisa ni kuhisi kama unarukwa akili. Kuhisi kama unarukwa akili. Hii ni dalili yetu ya kwanza kabisa. Yaani mfano wake ni kama vile unahisi kuchanganyikiwa. Unapokaa unahisi labda kama akili inapagawa. Unatamani hata muda mwingine kupiga labda makelele au mayowe. Yaani unahisi kabisa kama vile unataka kupiga makelele. Na hapo haijalishi uwe mbele za watu, usiwe mbele za watu. Unahisi tu. Na muda mwingine unahisi kama vile kukimbia. Hii ishara ni ishara ya mtu ambaye anasumbuka na tatizo la jini subiani wa kichawi. Kwa hichi kipengele cha kwanza cha dalili ya kwanza ni wewe ambaye unahisi kama kurukwa akili. Dalili ya pili, kuishiwa nguvu mara kwa mara mwilini na kupata uchovu mkubwa sana usiokuwa na sababu za msingi. Dalili ya pili kwa wewe ambaye utakayekuwa unasumbuka na tatizo la jini subiani, huenda labda una tatizo la jini subiani, dalili yake ya pili ni kuishiwa nguvu mara kwa mara mwilini na kuhisi uchovu au kupata uchovu usiokuwa na sababu za msingi. Bi maana haujafanya kazi kubwa yenye kupelekea wewe kuchoka, ila unahisi muda mwingi sana utakapokaa, utakaposimama, basi unahisi uchovu sana katika mwili wako. Hii ni dalili ya pili kwa wewe ambaye huenda ukawa una tatizo la jini subiani wa kichawi. Dalili ya tatu ni kuhisi kwamba unatembewa na vitu mwilini au unatembelewa na vitu mwilini. Dalili ya tatu ni kujihisi kwamba kuna vitu vinavyokutembea katika mwili wako. Kwa lugha nyingine wanasema kunyamvua nyamvua, Yaani vinatembea tembea katika mwili. Huenda ukasikia katika miguu, ukasikia katika mgongo, ukasikia tumboni, ukasikia mikononi. Kwa hii ni dalili ya tatu kwa wewe ambaye utakayekuwa unasumbuka na tatizo la jini subiani wa kichawi. Dalili ya nne ni kupoteza kumbukumbu. Dalili ya nne ni kupoteza kumbukumbu. Huenda labda kuna habari au kuna taarifa uliipata jana lakini leo ukaisahau. Au kuna kitu umekihifadhi sehemu, kile kitendo cha kukiacha kile kitu pale na ukaondoka, basi ukirudi hukumbuki kile kitu. Yaani unaanza kujiuliza kitu changu kiko wapi? Yaani kumbukumbu zile ambazo labda ulizokuwa nazo awali zinaanza kufutika. Na hapa haijalishi aidha uwe ni mtu mzima au usiwe ni nani, ni mtu mzima. Ili mradi ukishakumbwa na hili tatizo la huyu jini, basi moja ya sehemu ambayo yeye anaegama basi ni katika mlango wa fahamu. Na hapa katika mlango wa fahamu basi utajikuta wewe binafsi unapoteza kumbukumbu. Sawa. Kwa hiyo ukijiona kwamba una dalili tu ya kupoteza kumbukumbu, yani ni msahaulifu, basi jifahamu kwamba unatembelewa na jini subiani wa kichawi. Hii ni dalili yetu ya nne. Twende kuona dalili yetu ya tano ambayo itakokuwa pia ndiyo ya mwisho. Dalili ya tano ni maumivu ya kichwa yenye kuhamahama. Dalili ya tano ni kupata maumivu ya kichwa ambayo maumivu hayo yanahamahama. Huenda leo ukasikia upande huu maumivu, kesho ukasikia upande huu, kesho kutwa katikati ya utosi.
Kwa hiyo ukijiona kwamba una maumivu ya kichwa ambayo yanahamahama, basi ujifahamu kwa asilimia fulani utakuwa unasumbuka na tatizo la jini subiani. Hizi ni dalili zetu 5 ambazo nimezielezea zenye kukupa ishara kwamba utakuwa una matatizo ya jini subiani wa kichawi katika mwili wako. Natumai utakuwa umejifunza kitu kupitia darasa letu la leo. Kama utakuwa kuna mahala, kuna sehemu hujaelewa, basi waweza ukaacha komenti yako katika sehemu ya maoni hapo chini. Vile vile kama unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, dawa za mitishamba, waweza kufika ofisini kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam, au kama unahitajia mawasiliano yetu basi yapo katika sehemu ya description hapo chini na katika screen hapa namba zetu pia zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.